Buda.
Baba, Halima amefariki.
Zero, nenda nyumbani. Mko wapi?
Tuko hapa nje nyumbani.
Sasa sikia. Usiuingize huo mwili ndani. Na hakikisha taarifa hizi za msiba umwambie mtu yoyote mpaka mimi nitakapofika, sawa?
Unamaanisha nini baba?
Halima hajafa. Amelala.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile.
Mkuu.
Stop! Please, get out of my office.
Mimi
Mariam, usinichanganye. Out!
Mbona sikuelewi?
Out!
Nini shida mkuu, mbona sikuelewi? Mimi nimekuja hapa nataka nikushtakie, kuna mwanafunzi kule darasani kanijibu vibaya.
Mariam, usinifanye sina akili. Nenda nje.
Jamani. Mkuu, shida ni nini?
Naomba utoke nje. Ondoka. Geti iko wazi. Na naomba usinivunjie heshima kama ulivyovunjia heshima kule nje. Tafadhali toka nje.
Mkuu, mimi sikuelewi. Nimefanyaje?
Hapana, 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 hapana.
Shida gani mbona sielewi?
Ondoka, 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 ondoka.
Mkuu, mimi sielewi lakini nimefanyaje?
Sikutaki. Ondoka.
Mimi sijui.
Mariam, ondoka.
Sasa jamani, mtu anaondoka anajua kosa lake. Mimi sijui nimefanyaje.
Hauna nidhamu, eh? Unampiga mkuu wa shule.
Mimi nimempiga mimi nimepiga nani?
Upo serious kwa wewe? Eh? Unataka watoto wakuige nini?
Mimi.
Ondoka!
Mkuu, mimi nimefanya hivi kweli mkuu mimi?
Nina CV nyingi za walimu. Sawa? Wanataka kazi za walimu. Wewe umeshindwa, ondoka.
Jamani, mkuu, mimi kweli saa ngapi mkuu? Mimi nilikuwa darasani lakini mkuu.
Sasa dakika 50 tena. Kwa nini huna nidhamu? Unaniletea.
Vipi mama? Nimesikia mtu anafukuzwa. Ni mimi au wewe?
Oh, la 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 la. Kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nakuuliza wewe. Wewe si ndio ulikuwa unajiproud hapa? Oh, utaona mimi mwalimu au mwanafunzi? Kiko wapi? Kweli. Wasalimie mtaani huko.
Karibu. Mlango uko wazi, ingia.
Habari yako kaka?
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Faidha, mdada wa kazi wa mtaa wa Gwanseli hapo kwa Mama Adive. Dada kanituma, mtoto wako huyo sijui ndo Kipesile kampiga mtoto wa dada yangu mpaka kuzimia. Mpaka dakika hii naongea na wewe, mtoto wa dada yangu yupo hospitali amelazwa, yupo chumba cha wagonjwa mahututi. Sasa basi, dada kanituma niwaambie kwamba kitakachomkuta mtoto wake, wewe na huyo mtoto wako Kipesile mtafute pa kukimbilia.
Kipesile? Lakini Kipesile hapa hayupo. Na sidhani kama atakuwa huko mtaani. Kwa sababu kaenda shule tangia asubuhi. Atakuwa kayafanya saa ngapi hayo yote? Au labda mmekosea.
Mimi hayanihusu, lakini ndio ujumbe ulishakufikishia. Kwa heri.
Huyu yuko shule huyu.
Halo baba. Baba, Halima anaanza kuoza ghafla.
Sikia wewe buda. Fanya unavyowezekanavyo. Fanya iwezekanavyo. Hakikisha waumini unawahamisha hapo sasa hivi.
Chakula kiko wapi?
Kipesile. Kwani upo ndani?
Kwani unaonaje?
Najiuliza umeingiaje hapa kwa sababu mimi nilikuwa hapa muda wote. Lakini pia sijakuona ukiingia.
Nimepitia kwenye mlango mwingine naojua mimi.
Au sio? Haya. Nataka unisikize kwa makini na uyajibu maswali yangu kwa ufasaha. Unadai ulikuwa humu ndani, si ndio? Ina maana umesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa. Na umesikia mashtaka yote ambayo yameletwa dhidi yako. Nataka uniambie sasa, ni kitu gani ambacho kimekufanya umpige mtoto wa watu mpaka azimie? Ni kitu gani?
Sina muda wa kipumbavu kujibu maswali ya kijinga.
Unasemaje mpumbavu? Unanijibuje hivyo? Mimi nakuuliza unaniambia kwamba una muda. Hivi unanichukuliaje wewe? Nakuuliza unanichukuliaje? Nachukulia poa, si ndio? Kwa kukupa uhuru unaona kama vile unaniweza yani. Yaani sijui unanichukuliaje wewe. Sasa nisikize kwa makini Kipesile. Naweza nikakutandika makofi mpaka ukapoteza kumbukumbu. Unanielewa hilo? Na nikitaka kutandika mimi sitaweza kutafuta kiboko. Ni ngumi ngumi na kupiga ngumi mpaka unapoteza kumbukumbu. Sijui nielewe kwa kutandika ngumi mbili.
Chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi?
Jikoni.
Habari yako kaka? Vipi? Kwani hujasafiri?
Kusafiri? Kusafiri kwenda wapi?
Namaanisha kusafirisha msiba. Maana nimesikia umefiwa na mdogo wako. Kwa nilivyokuja hapa nilijua hakuna mtu. Unashangaa kukukuta hapa. Kwani huo msiba mnaofanyia wapi?
Wewe nani kakwambia hapa pana msiba?
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Kuna mtu napenda lakini siamini. Sio kwamba najua sana kwamba mapenzi ni nini, ananitoa kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye maupendo, ananitoa kwenye malengo,
Kipesile, hujalala kumbe?
sikupanga kuingia.
Unajua Kipesile, baba yako alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa na heshima, nidhamu, hekima na utu kwa kila mtu. Alikuwa mtu wa watu. Na naweza nikasema hicho ndo alichonirithisha mimi na ndo alichonifundisha mimi, kwa sababu yeye ndo alinilea. Yeye ndo alinilea na akanipa kila kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba alikuwa ni kaka ambaye najivunia. Lakini pia sio mimi tu, bali hata yeye alikupenda pia. Ila sema mama yako ndo aling'ang'ania kakae na wewe kijijini, na yeye hakutaka. Kwa hiyo hadi anakufa alikuwa anapambana sana ili walau upate muda wa kuishi naye na akupe mapenzi kama baba, lakini haikuwezekana kwa sababu mama yako alikataa kabisa. Ila naweza kusema kwamba mimi ndo nimepata nafasi ya kuishi na wewe kiulaini kabisa, na ndio maana najitahidi nitimize kile ambacho kaka alishindwa kutimiza kwako. Na ndio maana ulipokuja hapa ukasema kwamba umekimbia kijijini na unataka ukae na mimi hapa, nilifurahi sana na nilitamani nilipe fadhila kwa yale yote ambayo alimfanyia kaka yangu kwa kukusomesha na kukupa maisha mazuri, na ndio kitu ambacho najitahidi hadi leo.
Badala yake unaniangusha Kipesile. Unaniangusha sana. Kwa sababu kila sehemu ambapo unaenda unaharibu. Yaani umekuwa ushikiki, unanijibu vibaya, unawajibu watu vibaya, unawapiga watu. Yaani kila mtu anakunyoshea wewe mkono. Na mimi sio kwamba nashindwa kukudiscipline, lakini nafikiria nikishika fimbo nikaanza kukutandika wewe, itaonekana labda sijui malezi. Kwa ndio maana nakuacha, nakwambia kwa maneno ili basi ujaribu kujirekebisha, ili hata baba yako ajivunie wewe uko aliko. Lakini mwisho wa siku sasa unakuwa mtu ambaye nashindwa kuelewa na nini ndani yako. Kwa ndio maana akasema nitenge huu muda walau nije niongee na wewe. Lakini pia ningependa uniahidi kwamba kuanzia sasa utakuwa mtoto mzuri, mtoto mwema, mtoto mwenye kuwatii watu, mwenye heshima na adabu katika hii jamii inayokuzunguka. Hicho ndio unachotaka uniahidi. Na na imani ukifanya hivyo basi baba yako atajivunia huko aliko. Tafadhali Kipesile.
We tafa, tafadhali, tafa moyo wangu.
Kazi ipo.
Baba. Unalia nini? Unalia nini? Mtoto wa kiume. Jikaze, ndio maana uzaliwa mwanaume. Una kifua. Mambo mazito ya bebe. Haya niambie. Yule dada yako kwa wapi?
Huko nyuma kule.
Hebu kaulete na ulaze pale pale alipotamka neno lake la mwisho kabla hajakata roho. Afu utakwambia cha kufanya. Wewe unalia nini? Mimi babako nipo, nimekuja. Unalia nini? Wewe mwanaume bwana. Buda. Hebu tupishe. Halima Ramadhani Korongo mwanangu, babako nimekuja. Kama kifo hiki ni cha Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, basi giza na litawale. Halima Ramadhani Korongo Binti yangu, mimi baba yako nimekuja. Kama kifo hiki kimesababishwa au kimekuja kwa mapenzi ya Mungu, basi na giza litawale. Halima Ramadhani Kolongo mwanangu, mimi baba yako nimekuja. Kama kifo hiki kimesababishwa kwa mapenzi ya Mungu, giza na litawale. Halima Ramadhani Kolongo mwanangu, mimi baba yako nimekuja. Kama kifo hiki kimesababishwa kwa hila na husuda za watu wabaya, binadamu wabaya, moja, basi nuru na iangaze juu ya giza hili.
Baba! Baba!
Mwanangu Halima, karibu duniani kwa mara nyingine tena. Tulia.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo.